Na mtazamaji wa Bienve TV, karibu sana katika siku nyingine ambapo nakuja kukutana katika kipindi cha maisha yetu, na leo hii hapa tupo katika shop ya jamaa yetu, mwanajamii mwenzetu ambaye atakuja kujitambulisha kwa majina na kutuambia namna gani vipi anavyoendelea kupambana ili kufanya anapata ile riski ya kila siku. Kukaribisha katika kipindi cha maisha yetu. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki mbele ya kamera, lakini nyuma ya kamera amesimama Kabaisa Isaac. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho katika siku ya leo.
Bienve TV.
E bana braza, habari za wakati?
Salama.
Vile kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mfoma Nzuruni, jina maarufu Mfaction.
Faction. Okay. Kwa ufupi kabisa tungetaka utuambie ni namna gani umeamua kufanya kitu kama hiki hapa tunachokiona kwa sasa.
Poa, nimeamua kufanya hichi kitu kwa sababu nilikaa sana mtaani bila kazi, na unajua si vijana kikaa sana bila kazi, uende unaweza ukaenda kujikita kwenye mambo ambayo yasiyofaa. Ndio nikaamua nianzishe kibanda hichi angalau kinipe riski kidogo.
Kibanda hiki toka umekianzisha kina muda gani kwa sasa?
Sasa hivi kina miezi 3 na wiki kama 3 hivi.
Mazumuni ya kuanzisha kazi hapa, maana unajua katika maisha zipo kazi tofauti tofauti, kuna kazi mbalimbali. Labda mazumuni yako mpaka uanzishe kibanda hiki ni yapi zaidi?
Mimi nimeanzisha kibanda hichi kwa sababu ya nipige hatua. Ndio maana nimeona nianzishe hichi kibanda kwa sababu ya unajua unaweza ukawa na lengo ya kufanya kitu kikubwa lakini uchumi haujaruhusu, ndio unaanza kwanza na nani na kazi ile ambayo unaona kwamba itakayolipa, unaona, kulingana na hela yangu.
Kwamba ukianzia hapa
Aha, naweza nikasogea kidogo.
katika miezi mitatu ambayo umepambana katika eneo hili hapa, vipi eneo hili kuna kitu chochote walikuomba kama vile fedha ili kuweza kuweka hii shop hapa?
Hamna, hakuna yeyote aliyenitoza hapa.
Ya, vipi kuna uhusiano gani kati yako wewe na majirani? Maana nyuma ya hapa kuna mtaa ambao upo nyuma yako hapa. Vipi uhusiano ukoje?
Uhusiano uko fresh tu, tunapambana na tunazidi kushirikishana kwa kile ambacho kimekwenda vibaya, tunazidi kurekebisha. Kwa hiyo hakuna uhasama, tunazidi kushirikishana.
Kwa upande wako uteja aiza wateja katika masuala yale ya kuuza yako vipi?
Uteja, naweza nikaongea uteja, upande wa wateja ni afadhali kidogo. Sasa hivi kuna unafuu tofauti na nilivyoanza. Unajua ukianzisha watu kwanza hawajazoea, lakini sasa hivi wamezoea.
Kwa yule mtazamaji wa Bienve TV ambaye kwa sasa anakuona na akitaka kwa mfano aweza kuhalisia kupata bidhaa ambazo ziko hapa, anaweza akapata kitu gani ambacho labda akikitaji kwa karibu anaweza akakipata zaidi?
Vitu vipo vingi hapa, kuna unga wa ngano, kuna sembe zipo hapa, sukari, biskuti, mambo ni mengi tu.
Ya, lakini kama vile kuna juisi na vitu vingine kama hivyo.
Juisi ya na tubai zipo, mambo mengi tu, siwezi nikayataja yote ya.
Okay. Tuje tuzungumzie swala moja. Unajua katika biashara kuna wale ambao wanasema no, mimi siwezi nikajishughulisha na biashara ya duka, afadhali nikaanzisha kitu kingine tofauti na duka. Vipi kwa swala hili, wewe unasemaje?
Mimi upande wangu nitasema kwamba hajaona mafanikio ya kazi ile. Unajua kama hujaingia kwenye kazi ile hutoona umuhimu wa kazi ile, lakini ukiingia kwenye kazi ile utaenda kuona umuhimu wake. Na hata mimi hilo nilikuwa naliongea, lakini kuna mtu ambaye tulikaa naye chini akaniambia 1 2 3, na mimi nikaamua kuanzisha. Lakini sasa hivi nimekwenda kuiona faida kwa sababu napata kidogo kidogo, angalau sikosi hata maemezi. Yeah.
Vipi katika swala hili la kuanzisha biashara, familia kama familia iliweza kukuunga mkono na kusema no, anzisha biashara ili kujiendeleza, ama kuna baadhi wengine walisema no, acha, subiri kidogo, vitu kama hivyo?
Unajua hayo hayakosi kwa sababu familia, ukizungumzia familia ujue kwamba ni watu wengi hapo. Lazima kuna umoja watakwenda upande wako na wengine watakwenda Tofauti na malengo yako, sawa. Lakini 100% wengi walikwenda upande wangu, ndio maana nimefanya kitu kama hichi.
Vipi katika upande wa familia, baba, mama, kuna marafiki nini, kuna yote ambaye aliweza kukunga mkono, nikimaanisha kwamba alitoa kiwango cha kidogo cha pesa ili kukunga mkono katika hili?
Ndio.
Okay. Kwa ufupi kabisa, unaweza ukamwambia mtazamaji nini ili kusudi na yeye huenda akawiwa akaguswa kwamba huenda alikuwa na mashaka ya kuanzisha kitu kama hiki, alafu ikafika mwisho wa siku akasema no, kwa sababu katika hii biashara kuna vile vitu ambavyo mara nyingi wanasema no, kuna zile break up, aidha mtu anaweza akasimama kwa muda kulingana na hali ya mazingira kwamba wateja hawapo au kuna masaibu, matatizo mbalimbali anayokumbana nayo. Vipi katika hili swala, wewe kama wewe unaweza kumwambia nini mtazamaji wa Bienvetv ambaye kwa sasa huenda kwa njia moja ama nyingine kupitia wewe anaweza akafanya kitu kama hiki kwa leo?
Sawa, mimi naweza nikamwambia kwamba kwanza lengo ni cha kwanza ni kutoa wasiwasi na uoga, na ukiamua kujituma au ukiamua kufanya kitu chako usije ukasikiliza maneno mengi tu, kwa sababu kuna yanayojenga na yanayobomoa, unaona. Kwa hiyo mi nipo hapa na yote yule ambaye anayetaka ushirikiano atakuja ili tuzidi kushirikiana, ili tuzidi kupeana mengi zaidi kuhusiana na kazi hii. Yeah.
Upande wa mafanikio katika kila ambacho unakifanya katika kila siku,
Upande wa kwa kile ninachokifanya, kwa hichi ninachokifanya kila siku, yani mafanikio yangu naona ni mazuri zaidi, kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakikosa sasa hivi nakipata. Yeah. Nikihitaji kununua kitu fulani napambana tu, baada ya siku ngapi nakichukua, naona nakipata au nakinunua.
vipi upande wa changamoto pia, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika kazi yako hapa ya duka?
Sasa changamoto ni nyingi sana, unajua hizi kazi zetu zina changamoto nyingi sana, kwa sababu ukitaka kufanya jambo pia ujue kwamba wazuri wapo na wabaya wapo. Yeah, unajua mtu anaweza akatoka huko anakuja tu lengo la kukopa tu, na unajua biashara na mkopo bado ndo umeanza, afu unaanzisha mkopo, mwisho wa siku utakuwa ndo unafanya unashuka. Unaona? Kwa hiyo changamoto nyingi tu, maneno mengi tu, lakini ni kupambana. Tumejitolea kufanya kazi, lazima tuonyeshe kazi. Yeah.
Tuje katika upande wa changamoto, unaweza ukatoka hapa kwamba unafuatia hii biashara kuirangua sehemu fulani. Vipi, ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika kutoka haya maeneo na kuelekea maeneo mengine ili kwenda kujipatia biashara na kuja kuweka kwenye duka lako?
Changamoto ambazo tunazipata njiani ni usafiri na bidhaa, kwa maana bidhaa unaenda hii wiki unakuta bei nyingine, wiki nyingine inayofuata bei inapanda, alafu usafiri na wenyewe hivyo unakaba, unaona. Kwa hiyo njiani hivyo hivyo tozo zinakuwa nyingi sana, kwa hiyo inabidi upambane. Changamoto ni nyingi tu ambazo tunakumbana nazo pindi unakwenda kuchukua mzigo kuleta hapa kibandani.
Ni ushauri upi ambao kabisa unaweza ukautoa kwa wateja lakini pia kwa jamii nzima ya wakimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ambao wanapendelea sana, aidha wanaweza wakapendelea kuja kununua vitu mbalimbali dukani kwako?
Ushauri ungerudia kidogo.
Yeah. Unajua katika biashara kuna wale ambao wanasema kwa vile unaweza kuwa kuna mtu anafika mahali fulani anaweka kitu kama vile bifu, alafu akawashawishi watu wengine kutokusema no, pale dukani ukienda ona kuna bidhaa zime expire, kuna vitu sijui hivi na hivi. Kwa hiyo watu kama hao ambao huenda wana lugha chochezi, lugha ambazo hazifai katika biashara, katika soko, watu hao unaweza kuwashauria nini?
Sasa watu hao unaweza nikawashauria, unajua taarifa ukipewa au ukipata taarifa inabidi uende ushuhudie mwenyewe kweli kilichoongeleka ndicho au sicho. Kwa hiyo ukipata hiyo taarifa, wewe njoo kwanza kwenye kampuni hii, angalia bidhaa kama ni imexpire, wewe mwenyewe utajionea, ila Hapa tuuzi feki, tunauza bidhaa ambavyo havija expire, vipo OG. Unaona? Na karibu kwa yoyote yule ambaye atakayehitaji chochote kipo. Yeah.
Vipi mfano mtu akitaka kupata zinaitwa kavero, zipo ama vipi?
Kavero zipo tena kwa bei nafuu sana tu. Yeah.
Mfano mtu akitaka mita 1, 2, 3 mpaka 10 inakuwaje kwaje bei yake?
Kwa sababu hapa Kavero tunaweka bei nafuu, mita 1 2500. Yani nikizungumzia sehemu zingine huenda usikute bei hiyo, lakini mimi nawafikishia huduma kwa sababu katika kuishi tupo tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu apate huduma.
Vipi, kuna maturubai hapa, kuna hizo bags, shangazi kaja hizo, lakini pia kuna unga wa ngano. Vipi bei yake ikoje ikoje?
Hiyo kama tukianza hiyo tubai ni 14. Hiyo jina yake inaitwa Amigo. Hiyo shangazi kaja hapo kuna 2000, 2500, kuna 4000, kuna 3500, kuna 5000 na kuendelea. Na hiyo sembe ni 30,000 tu. Lakini kwa inaweza ikapungua kulingana na hali ya mteja. Sawa. Na hiyo nani ngano ni 41. Ndio.
Hiyo haipungui.
Hiyo haipungui hiyo. Lakini hiyo 41 ni hiyo inaitwa safi kwa sababu kuna safi, kuna Azania. Kwa hiyo zipo design mbili. Azania yenyewe ni 42. Unajua kama nilivyokuambia kadri tunavyokwenda kuchukua mzigo, yani bei zinakuwa zinapanda panda kila kukicha. Na sisi unajua na wewe angalau unapandisha upate kidogo.
Mtazamaji anatamani kwa mara ya mwisho kabisa kusikiliza jina lako kwa mara nyingine.
Mimi naitwa Mfaume Anzuruni, kwa jina maarufu naitwa Mfaction.
Faction, labda unataka umaanishe nini?
Hamna, ndo hilo tu, kwa sababu mnasikia Mfaume, yani nikachukua ile mfa, ile M na nani na F na A, ndo nikaweka sasa zile zingine nikaongeza ikawa Mfaction, yani nikaongezea tu
Ili kumrahisishia kama vile mteja jina hivi.
jina. Yani unajua jina inabidi utafute jina ambayo itakuwa hata mteja akitamka anapata uondo fulani, au sio?
Ndio maana wengine wanasema kwamba jina pia linasababisha biashara kwenda.
Ndio, ndio kabisa.
Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika yale mengi ambayo umeyasikiliza katika siku ya leo, hususani sana katika shop ya leo ambapo leo tumetembelea katika shop ya ndugu Mfaume. Mfaume nani?
Mfaume Anzuruni.
Mfaume Anzuruni.
Mfaume Anzuruni.
Mfaume Anzuruni, jina lingine la tatu.
Jina maarufu ni Mfaction.
Yeah, Mfaume Anzuruni Mfaction. Yes. Na mtazamaji wa Bienve TV, mpaka hapa tuna la ziada kutoka katika kipindi cha Maisha Yetu, ambapo leo tulikuwa tumetembelea shop mojawapo katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, katika duka as a shop ya ndugu Mfaume Anzuruni Mfax. Kama ulivyomsikiliza, kuna bidhaa nyingi na mbalimbali ambazo wewe kama mwanajamii unaweza ukazipata kwa urahisi, lakini pia kwa bei poa na kwa bei nafuu. Mpaka hapa niseme asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki wa Bienve TV, lakini nyuma ya kamera alikuwa amesimama kaka mkubwa Kabaisa Isaac. Kila laheri, salute kwako mtazamaji.